Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umeanza mikakati na maandalizi yenye lengo la kuisogeza timu hiyo karibu zaidi na wadau wake katika kuelekea msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa 2019-2020. Hiyo ikiwa ni siku chache tu tangu timu hiyo iunde kamati yake mpya ya uhamasishaji wa kuchangia fedha katika klabu hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wake Anthony Mavunde ambaye ni naibu waziri wa sera, ambaye ni naibu waziri sera, bunge, kazi, ajira na walemavu, pia ni mbunge wa Dodoma mjini. Kamati hiyo tayari imeanza kazi yake na kuweka malengo ya kukusanya shilingi bilioni 1.5 kutoka kwenye matawi ya kila mkoa ili kufanikisha usajili wa msimu ujao wa 2019-2020. Wakati huo huo, SportPesa nao muda si mrefu watadumbukiza kitita cha shilingi milioni 900 sawa na udhamini wao ambao wameingia na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa za ndani, kamati hiyo imepanga kutangaza kikosi chao kipya kabla ya kuanza msimu mpya utakaoendana na mauzo ya jezi, bendera, skafu na vitu vingine kwa kutumia nembo ya klabu hiyo, sawa na yale ambayo yanafanyika na klabu ya Simba ambapo wao walianzisha Simba Day ikiwa na misimu kadhaa hadi sasa, na wao wakiwa wamefanikiwa kwelikweli. Hivyo wameona ni vema nao kuchukua mfano huo kwa ajili ya kuinufaisha klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha wa timu hiyo tayari ameanza mipango yake ya kuwaongezea mikataba mipya wachezaji wake ambao mikataba yao inamalizika kwa kuwapa mipya kabla ya msimu haujamalizika. Aliongeza kuwa kocha Mwinyi Zahera tayari ametoa mapendekezo ya usajili wa wachezaji wapya aliowapendekeza wa kimataifa kutoka nchi za Mali na Ghana. Uongozi wa Yanga unatarajia kuanzisha utaratibu wa kukaribisha msimu mpya kwa kuwakutanisha wanayanga katika tukio ambalo pia litatumika kutambulisha wachezaji wapya, jezi na bidhaa nyingine za klabu. Utaratibu huo umekuwa ukifanyika na Simba kwa misimu iliyopita. Hiyo ni baada ya kupitia ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na kamati hiyo mpya ya uhamasishaji na uchangiaji wa fedha. Utaratibu huo tumepanga kuanza nao mwaka huu tukielekea mwishoni mwa msimu, na kikubwa tunataka kuwashirikisha wadau na mashabiki wa Yanga ili kufanikisha malengo yetu, alisema mtoa taarifa huyo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Dar es Salaam Young Africans, Dismas Ten, alithibitisha hilo kwa kusema kuwa ni kweli Yanga hivi sasa ipo kwenye mipango mikubwa ya kuhakikisha tunatoka hapa tulipo na kwenda mbele. Hivyo kuna mambo mengi yanakuja, alisisitiza Dismas Ten ambaye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Basi haya ni mambo mema kabisa ambayo ni vizuri kuiga mambo mazuri kutoka kwa mpinzani wako ambayo anaweza kukusogeza mbele kimaendeleo zaidi. Ni vyema kuiga mambo mazuri kama Simba ambavyo wao waliweza kuiga swala la mfumo wa hisa mapema sana. Dar es Salaam Young Africans wao walitaka kuingia katika upande wa kampuni, lakini mambo yao yakakwama. Lakini Simba wao wameweza kuingia na sasa wananufaika na wakaanzisha mfumo huo wa Simba Day ambao sasa unawanufaisha kweli kweli. Na Dar es Salaam Young Africans nao sasa ni wakati wao wa kuweza kuanza mchakato huo wa kuanzisha Yanga Day ambayo nayo itawanufaisha badala sasa kuweza kutembeza mabakuli, lakini wakiuza vifaa vyao wataweza kufaidika zaidi katika siku hiyo ya Yanga Day. Basi watakia kila la heri Dar es Salaam Young Africans katika Yanga Day yako msimu wa 2019-2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.